Naam, natumai hamjambo na hivi sasa basi tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni. Athari za kuzuiwa makinikia zaanza kuonekana. Acacia kupunguza uendeshaji nchini.
Kufanya kazi hapa nchini kwetu, wengine wakaona kama haina tija kwao.
Tamaa ya fedha yasababisha madaktari kukacha ajira nchini wakitaka kwenda Kenya.
Wakaenda kituoni pale, unakuta anasalimia hata askari wadogo anawasalimia kwa sababu amechanganyikiwa.
Kizungumkuti bado chashuhudiwa kutokana na vitendo vya utekaji watoto kushamiri.
Duru ya pili ya uchaguzi Kenya sasa kufanyika Oktoba 17 na si Novemba mosi.
Naam, ni takriban miezi mitano sasa tangu serikali izuie kampuni ya madini ya Acacia kusafirisha makinikia nje ya nchi, na kutokana na athari za zuio hilo, kampuni hiyo inakusudia kupunguza operesheni kwenye mgodi wa Bulyanhulu mkoani Shinyanga endapo zuio hilo halitaondolewa hadi kufikia mwisho wa robo ya tatu ya mwaka. Raymond Nyamuhula anatuarifu zaidi.
Hatua hiyo itasababisha kupunguzwa wafanyakazi kutoka kwa idadi ya sasa ya 1200 na wakandarasi 800 katika mgodi huo kutokana na kupungua kwa takriban asilimia 35 ya uzalishaji wa kampuni hiyo mwaka huu. Tangu serikali ilipoweka zuio hilo Machi 3 mwaka huu, Acacia imekuwa na ongezeko la hifadhi ya makinikia yenye thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 265 nchini Tanzania kwa thamani ya sasa katika soko la dunia. Hata hivyo, Acacia imebainisha mgodi wa Buzwagi na mingine ambayo imeathirika na zuio la makinikia itaendelea kufanya kazi kama kawaida kutokana na hali yake ya uhai mfupi wa mgodi na athari ndogo katika mazingira ya utendaji kazi kwa gharama za kampuni. Majadiliano kati ya serikali na Barrick Gold Corporation yanaendelea huku Acacia ikiwa na imani suluhu itakayotokana na majadiliano hayo ndiyo njia bora zaidi kwa washikadau wote. Kamati mbili zilizoundwa na Rais John Magufuli zimebaini kiwango kikubwa cha madini kilichomo kwenye makontena 277 yenye makinikia yaliyozuiwa bandarini Dar es Salaam, suala linalopingwa na Acacia, na hivyo hatima ya mazungumzo hayo bado inasubiriwa na Watanzania.
Madaktari 25 kati ya 258 waliokidhi viwango vya kuajiriwa nchini baada ya kushindwa kupelekwa nchini Kenya wamekataa ajira hizo wakidai lengo lao lilikuwa ni kwenda nje ya nchi. Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania MAT, Dr. Obadia Nyangole amethibitisha uamuzi wa madaktari hao kukacha ajira hizo, akisema wengine wamekataa kuajiriwa na serikali kutokana na kutaka malipo makubwa. Dr. Obadia amesema kitendo kilichofanywa na madaktari hao kinakwenda kinyume kabisa na kiapo cha madaktari ambao wanatakiwa kuweka mbele utoaji wa huduma na uzalendo, tofauti na wao wanaotaka maslahi zaidi. Rais wa MAT Dr. Obadia ameeleza hayo kwenye mahojiano mahususi na mwandishi wetu Temaluge Kasuga baada ya watu wengi kuhoji walipo madaktari walionufaika na uamuzi wa Rais Dr. Magufuli kuajiriwa hapa nchini.
Fursa ile iliyokuwa sisi tu kama chama tulisema ilikuwa fursa ya ajira ambayo ilitafutwa, lakini ilikuwa fursa yenye changamoto nyingi. Kwa wapo waliokuwa wana matarajio kwamba kwenda nchini Kenya wangeweza kulipwa pesa nyingi zaidi, na hivyo kuona kwamba wamerudishwa hapa kufanya kazi hapa nchini kwetu, wengine wakaona kama haina tija kwao. Tunamshukuru Mungu kwamba ni wachache waliokuwa na fikra hizo. Lakini dhamira kubwa ni nini? Sisi kama chama tuliamini kwamba wale madaktari walikuwa wazalendo, kwamba wanataka kuhudumisha diplomasia ya nchi na nchi. Na tulikuwa tunaamini kwamba wao, na tunawachukulia kama majemedali wetu, kwamba wako tayari kufanya kazi hata kwenye mazingira yenye changamoto.
So vivyo hivyo tulitarajia waweze kuwa tayari kufanya kazi sehemu yoyote kwenye nchi yetu. Tunashukuru kwamba imetokea hivyo. Sasa wale wachache, baadhi yao waliokuwa wamekaa kimaslahi, inawezekana bado kadri siku zinavyoruhusu, nafikiri uzalendo zaidi utaendelea kujengwa ndani ya mioyo yao, kwa sababu hii ni nchi yetu, na kama nchi yetu inatumia kati ya milioni 60 hadi milioni 90 kumsomesha daktari mmoja. Na kwa siku za nyuma serikali yetu kwa nia njema imekuwa ikitoa ruzuku au mikopo yenye bei nafuu kwa watu wanaosoma taaluma ya udaktari. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa ambao unatakiwa mwisho wa siku mtu akimaliza aenda kahudumie watu ambao walichangia kwa namna moja au nyingine kupitia kwenye kodi zao, sisi tukasoma.
Kwamba serikali ilisema itatoa ajira hizi hapa nchini, ni wangapi mpaka sasa ambao wameshaajiriwa?
Katika wale madaktari 258, 209 waliajiriwa kupitia mamlaka zilizoko chini ya ofisi ya Rais, serikali za mitaa, TAMISEMI, kwamba waligawanywa kwenye mikoa mbalimbali na halmashauri mbalimbali za nchi yetu. Na 49 kwa mujibu wa takwimu tulizokuwa tumezipata waliajiriwa kwenye hospitali zilizoko chini ya Wizara ya Afya au taasisi maalum za serikali kuu.
Kati ya hao ambao walipata nafasi ya ajira, ni wangapi ambao tayari kwa takwimu ambazo mnazo wameshawasili katika vituo vyao vya kazi?
Tunafarijika kwamba kati ya hao madaktari 209 waliokuwa wamepangiwa kwenye halmashauri na hospitali za mikoa, 206 kwa takwimu tulizonazo waliweza kuripoti. Na wale waliopangiwa kwenye taasisi maalum na wenyewe tumeambiwa kwamba wameweza kuripoti kwa kiasi kikubwa, na kuleta kwamba wote walioripoti kwenye vituo vyao vya kazi kiasilimia ni asilimia 88.9.
Vipi kuhusu maendeleo yao katika vituo vyao vipya vya kazi?
Kwa mara ya kwanza madaktari wamesema walio wengi kwamba wamekwenda kule walivyopokelewa na mishahara yao ilianza kuingia mapema sana, na ndio maana sasa hivi wako bado wanafanya kazi huko. Lakini kuna halmashauri zingine zilizokwenda mbele zaidi zilifanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba daktari anapofika wamemwandalia sehemu ya makazi. Kwa hiyo hatujapata madaktari waliolalamika sana. Changamoto kubwa iliyopo na ambayo bado tunaisii serikali yetu iangalie uwezekano wa kuboresha maslahi ya wanataaluma hii ya udaktari, hasa wale wanaofanya kazi kwenye maeneo ya pembezoni, ili mtu anapozidi kuondoka mbali zaidi na miji ya kibiashara, yani mtu anapotoka Dar es Salaam kwenda kufanya kazi, nitolee mfano Kigoma au Katavi, au anaongezewa posho fulani kutokana na mazingira anayofanya kazi kwamba ni magumu.
Ni Daktari Obadia Nyangole, huyo ni rais wa chama cha madaktari Tanzania, alipozungumza na Temaluge Kasuga. Kufuatia taarifa za kukamatwa mtuhumiwa wa utekaji watoto jijini Arusha aliyekamatwa juzi Jumamosi mkoani Geita, bado hali ya wasiwasi kwa familia za watoto waliotekwa imetanda, huku jeshi la polisi likiendelea kuwasaka watoto wawili ambao bado hawajulikani walipo. Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Azam TV imezungumza na baba mzazi wa mtoto Maureen Njau ambaye amesema hadi sasa bado hawajapata taarifa za kupatikana kwa mtoto wake na kwamba wanaendelea kufuatilia kwa karibu kwa kushirikiana na jeshi la polisi wakiwa na matumaini siku moja atampata binti yake.
Taarifa kutoka polisi ni kwamba mtuhumiwa tayari amekamatwa. Kwa hiyo bado wao wanaendelea na shughuli zao nyingine za upelelezi ili waweze kuona kwamba huyu mtuhumiwa, je, watoto wako wapi?
Christopher Chilimo ni mjomba wa binti Maureen, anasema hali ya wazazi hawa kisaikolojia si njema. Familia yake kwa ujumla imashakani, huku akiomba Watanzania wenye taarifa kusaidia ili kupatikana kwa mtoto wao.
Kwa kweli wazazi wake kama hususan mamake amechanganyikiwa. Hata babake mwenyewe unamuona kwamba amechanganyikiwa. Ndio maana hata saa nyingine unakuta huwa hata unaweza ukamuuliza swali akakujibu tofauti, au akaenda kituoni pale unakuta anasalimia hata askari wadogo anasalimia kwa sababu amechanganyikiwa. Umeona?
Aidha, toka tarehe 30 mwezi wa 8 watekaji hao walikata mawasiliano na wazazi wa Maureen na Ikram mara baada ya kutumiwa kiasi cha fedha na babu wa Ikram.
Jumapili ilivyofika tu baada ya ule Babu Ikram kutuma ile pesa, hatujawasiliana tena watuhumiwa. Yaani ukituma message ina haileti delivery. Kwa hiyo kama vile hawako hewani.
Wakati mtuhumiwa wa matukio haya ya utekaji wa watoto jijini hapa akiripotiwa kukamatwa huko mkoani Geita, bado jeshi la polisi napo jijini Arusha linaendelea na upelelezi wake ili kuhakikisha watoto wawili ambao ni Maureen Njau pamoja na Ikram Kasim ambao hadi sasa bado hawajapatikana wanaweza kujulikana walipo, na kwa kuwatumia wale ambao wamekwisha wakamata, jeshi hili linaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuona watoto hao wanarudishwa katika mikono ya wazazi wao. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Nako mkoani Geita, jeshi la polisi limetoa tahadhari kwa wazazi na walezi kuwa makini na mienendo ya watoto wao, hasa wanapokuwa wanacheza na wenzao, onyo linalotolewa baada ya kutekwa kwa mtoto Justin Ombeni. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo ametoa tahadhari hiyo baada ya kukamatwa Samson Peter anayedaiwa kuhusika na utekaji watoto katika mikoa ya Arusha na Geita. Kamanda Mponjoli akafafanua namna walivyofanikiwa kumnasa kijana huyo akiwa na mwenzake ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi.
Kuwa na mawasiliano kati ya mtekaji na mwenye mtoto, na maneno yaliyokuwa anawasiliana nayo yalikuwa ni ya vitisho, kwamba alikuwa anadai milioni 4. Alianza kwa madai ya kudai shilingi milioni 4, lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda alikuwa anapunguza viwango, ikafika milioni 3 na mwishoni ikawa imefika milioni 1. Juhudi za pamoja zilifika mahala zikazaa matunda, na mnamo tarehe 2 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Katoro, vikosi hivyo vyote viwili kwa maana cha Arusha na cha mkoa wa Geita walifanikiwa kumtia mbaroni mtekaji nyara wa mtoto huyo, na hatimaye yule mtoto akawa amepatikana.
Na mama mzazi wa mtoto Justin, Elizabeth, ameeleza jinsi mtoto wake alivyotekwa.
Nimemaliza kumtengea babake chakula, narudi, watoto wenzao wanasema Mama J tumepewa pipi hizi hapa. Sasa nani kaka kakosa nani pipi nyingine imeisha, amemkatia kaka kadogo, amesema nyingine anaenda kumnunulia, amesema anamchukua anaenda kumnunulia juisi. Amembeba hapa, ameenda huko kumnunulia juisi. Nikamuuliza ameenda wapi? Huko ameenda na kaka kwenda kumnunulia juisi. Kaka amembeba hapa ameenda kumnunulia juisi. Basi wa muda sasa ndio mvua ikawa imeanza kunyesha, baba yake akatoka, na mimi nikawa nimetoka na ile mvua. Sasa tukawa tunazunguka sasa kwenda kutafuta. Tumehangaika, tumezunguka Mwaturole wapi? Hamna, tukufanikiwa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam katika kesi ya dikteta Uchwara namba 1 inayomkabili Tundu Lissu imetoa siku 14 kwa pande mbili kuwasilisha hoja zao kwa maandishi hadi tarehe 18 mwaka huu, na ndipo mahakama itatoa uamuzi kama mshtakiwa ana kesi ya kujibu ama la. Shela Mkumba ana taarifa ifuatayo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mahakama imetoa siku 14 kwa upande wa mashtaka, lakini pia upande wa mshtakiwa ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki kuwasilisha hoja kwa njia ya maandishi zitakazoeleza kwa nini mshtakiwa ana shtaka la kujibu, lakini pia kwa nini mshtakiwa huyo hana shtaka la kujibu. Upande wa mashtaka umeieleza mahakama imefunga ushahidi katika kesi ya dikteta Uchwara nambari 1 inayomkabili mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Wakili wa serikali Mutalemwa Kishenyi amemweleza hakimu mkazi mkuu Geoffrey Mwambapa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya ushahidi, lakini wamemaliza ushahidi. Hata hivyo, mshtakiwa ameeleza kwamba wakili wake hayupo na hivyo anawasilisha hoja ya kwamba hana kesi ya kujibu, na kisha wakili Kishenyi akawasilisha hoja ya kwamba hakuna kipengele kinachomruhusu mshtakiwa kusema kama ana kesi ya kujibu ama la. Uamuzi wa kesi hiyo sasa unatarajiwa kutolewa Oktoba 4 mwaka huu. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemruhusu mfanyabiashara Yusuf Manji na wenzake kwenda kuhojiwa na polisi kuhusiana na kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili kwa lengo la kukamilisha upelelezi.
Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa waliomba hati ya kuwatoa washtakiwa mahabusu ili kufanyiwa mahojiano katika kesi namba 33 ya mwaka 2017 na kwamba polisi wakabidhiwe. Hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi amesema kuwa mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam amemwandikia barua ya kuomba washtakiwa wakahojiwe. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Unaendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Duru ya pili ya uchaguzi Kenya sasa kufanyika Oktoba 17 na si Novemba mosi. Na serikali yakanusha mauzo yake kuanguka soko la nje katika kipindi cha mwaka mmoja.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, imetangaza rasmi kwa tarehe mpya ya uchaguzi wa rais ni Oktoba 17 mwaka huu na kwamba wagombea ni wawili tu, Uhuru Kenyatta wa Jubilee na Raila Odinga wa NASA. Tangazo la IEBC linafuatia uamuzi wa mahakama ya juu kutengua uchaguzi wa rais wa Agosti 8 mwaka huu na kuagiza kufanyika uchaguzi mwingine ndani ya siku 60 na kuzua gumzo nchini humo na kwingineko duniani, huku kauli mbalimbali zikizunguka uamuzi huo. Moja ya kauli hizo ni Rais Uhuru Kenyatta ya kuwaita majaji wa mahakama ya juu wakora, huku akikosolewa na watu mbalimbali na taasisi kadhaa kikiwemo chama cha wanasheria wa Kenya na muungano wa chama cha wafanyakazi. Muundo wa IEBC ya sasa na mustakabali wake umekuwa sehemu ya gumzo hilo pia. Taarifa ifuatayo ya Temaluge Kasuga inafafanua zaidi.
Mahakama ya Juu ya Kenya tayari imemaliza kazi na wanasiasa sasa wanazunguka huku na kule wakitoa kauli zao katika kujipanga kwa uchaguzi mpya. Wakati mitazamo tofauti ikiendelea kutolewa kuhusu kauli hizo za wanasiasa wa Kenya, tumezungumza na mhadhiri mwandamizi wa sayansi ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Bashiru Ali, juu ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaita majaji wa kora.
Wewe na mimi kuitwa mkora si jambo zuri. Sasa sembuse jaji wa mahakama ya juu, mahakama ambayo iko kikatiba kama alivyo rais. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kabisa mifumo ya kitaasisi na ya kikatiba inafanya kazi katika kipindi hiki kigumu sana kisiasa, na vyombo vya habari pamoja na wanasiasa wachunge midomo yao na kalamu zao ili nchi ya Kenya iweze kuvuka katika siku 60.
Mwingine tuliyezungumza naye ni mwanasheria wa kujitegemea Jebra Kambole.
Kitendo cha Rais Uhuru Kenyatta kuwaita majaji wakora ni athari kubwa sana kwenye uhuru wa mahakama, kwa sababu tunaamini mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Ukiangalia katiba ya Kenya mwaka 2010 inaeleza kwamba mahakama ya juu ndio itakayokuwa mwisho katika utendaji wake. Na majaji walichokuwa wanakifanya hawajafanya bahati mbaya, ni nafasi ambazo wamepewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni sheria ambayo imewapa nafasi hizo na hawajapata pale bahati mbaya. Kwa hiyo kama sheria imewapa hayo mamlaka, wamefanya kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Na kwa hiyo kwa rais ambaye ni raia namba moja, lazima aheshimu uhuru wa mahakama na kile wanachokifanya.
Hali kadhalika wagombea hao wawili wa uraisi wamekuwa na misimamo tofauti kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, ambapo Rais Kenyatta na chama chake cha Jubilee wakitaka IEBC iliyopo hivi sasa kusimamia uchaguzi huo, huku Raila Odinga na muungano wake wa NASA akijenga hoja kuwa itabidi IEBC ya sasa ifumuliwe upya na kuundwa nyingine mpya.
Katiba ya Kenya utekelezaji wake utawapa shida sana. Tume ikishasimamia uchaguzi na kutangaza, inatakiwa itangaze ndani ya siku 7. Hiyo ni heka heka ya kukimbiana na muda. Malalamiko yakipelekwa mahakama ya juu inabidi yaamliwe ndani ya siku 14. Siku chache, na mahakama ilishawahi kuomba ziwe 30, wanasiasa wakakataa. Matokeo yakishatenguliwa, wanatakiwa wafanye uchaguzi wa marudio ndani ya siku 60. Kwa hiyo ni mchaka mchaka ambao ukiachwa kwa wanasiasa ambao wao akili zao ni fupi sana, hasa wanapokuwa wanafikiria madaraka, nchi inaweza ikapata mateso makubwa sana kijamii.
Kwa hiyo ni lazima wakubali kwamba wamekuwa na katiba inawapeleka mchaka mchaka. Kwa hiyo wafanye maamuzi kwa busara, kwa sababu hata NASA wakitaka mabadiliko kwenye tume, siku 60 zinatosha? Na nani atawaongezea siku za ziada? Hakuna. Wameanza kwenda kufanya kampeni, hata uratibu wa kampeni hizo unaona kabisa ni kama hakuna.
Mahakama ya Kenya inakwenda na muda. Wanajitahidi sana kufuata muda. Kwa hiyo kama jambo lolote lile linawezekana na mahakama zienda likizo, kila mtu ana haki ya kuzifuata mahakama pale anapoona haki yake imekiukwa. Kwa hiyo kama unaona bado tume haijakaa sawa, zifuate mahakama na mahakama itaweza kufanya uamuzi huo, na ndio maana tayari umeshaanza vuguvugu la uchaguzi lipo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa siku 60 hii inawezekana, na uchaguzi mimi naamini utaenda tu kwa uhuru na haki na mambo yatakuwa sawa.
Na wakati majibizano ya wanasiasa yakiendelea, tayari IEBC imetangaza tarehe ya uchaguzi mpya ni Oktoba 17 mwaka huu, na kambi mbili kuu za Jubilee na NASA zinaonekana kana kwamba zimeanza kampeni ya kuwania kuingia Ikulu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kufuatia hayo yanayoendelea nchini Kenya, hapa studio tumemwalika mchambuzi wetu Bravious Kahyoza. Tutaangalia mawili matatu japo kwa uchache. Mabadiliko, karibu sana kwanza Kayoza.
Asante sana Ivona.
Mabadiliko haya na sababu zilizotolewa zinawashawishi Wakenya kukubaliana na mabadiliko ya mwezi Oktoba badala ya Novemba.
Si wote wataweza kukubaliana nayo, lakini walio wengi watapaswa kuangalia zaidi nafikiri matakwa ya nchi yao. Hata hivyo bado ndani ya muda wenyewe unaosema ni ndani ya siku 60, kwa si lazima iwe siku ya 60. Kwa hiyo kwa hoja hiyo hasa ya kisheria, basi ni sahihi kusema kwamba hiyo tarehe inaweza ikawa inatoa majibu. Lakini lipo ambalo limekuwa likiendelea nje ya masuala haya ya kisiasa mara tu baada ya IEBC, baada ya Supreme Court, mahakama ya upeo kubatilisha matokeo, kuna mijadala mikubwa sana iliibuka kuhusu masuala ya kijamii. Katiba mpya ya Kenya inazungumza juu ya social justice, yani haki za kiraia kwa watu wake. Sasa watu walianza kuhoji, hasa wataalamu wa masuala ya sayansi ya jamii, kwamba watoto wa darasa la 8 walipaswa kuingia kwenye mitihani yao tarehe 31 Oktoba mpaka tarehe 2 Novemba. Wale wa kidato cha 4 walipaswa kuingia kwenye mitihani yao tarehe 6 mpaka tarehe 29. Kwa kupeleka ratiba ilivyokuwa kwamba uchaguzi ungeenda tarehe 1, maana yake ni kwamba vijana hao walipaswa kuto kufanya mtihani kabisa na kufanya ili waweze kuja baadaye. Watu walikuwa na hoji kama katiba tulileta kwa ajili ya misingi ya social justice kwa mujibu wa ibara ya 97(1) ya katiba yao ya Jamhuri ya Watu wa Kenya, itakuwa sehemu moja inakanyaga haki hizo za kiraia ambazo walisema kwamba wangependa kuzibeba. Kwa nafikiri wazazi wengi na watu wengi ambao wana watoto wao shule, usisahau kwamba watoto hao ni takriban milioni 1.3, ni vijana wengi sana ambao muda ule ungeweza kupoteza fursa muhimu sana.
Lakini Bravious, unataka kutuambia mahakama haikulijua hili, maana mambo ya Kenya yaliyoko mengi ndio hivyo ya kikatiba.
Ndio, mimi nafikiri mahakama iliyajua, lakini kubwa sana katika uamuzi wenyewe, ukienda katika ibara ya pili, ibara ya kwanza ya kifungu cha pili cha katiba ya Kenya kinaonyesha kwamba mahakama itakapokutana na tatizo la kisiasa na hasa linalohusishwa na masuala ya kikatiba, itaangalia masuala kama matatu hivi ya kuchukulia uamuzi. Moja ni jinsi ya kutafsiri katiba yenyewe. Jambo la pili ni kwa nini natafsiri hivyo katika mazingira yapi. Bila shaka nafikiri mahakama ilijaribu kuyainisha mambo yote haya, lakini kama unavyofahamu, tume hizi zinapotoa matokeo, mahakama zinapotoa matokeo ya mwisho hasa hizi Supreme Court, huwa mara nyingi inafuatana na masuala mengine ambayo inaibuka katikati ambayo inaweza yakaondosha. Na tuwakumbushe kidogo watazamaji wetu, ukijaribu kuangalia hukumu tatu hii ya nne ambazo zimewahi kutolewa kunalify haya matokeo, ukianza mwaka 2004 ya Ukraine kwa mfano, wakati inatolewa ni wakati ambapo wanafunzi wale wa kufanya mitihani yao ya udaktari walikuwa wanapaswa kufanya mitihani yao nchi nzima, na hili jambo liliibuka, lakini kulikuwa na masuala mengine kuhusu uchaguzi wa nchi hiyo. Mwaka 2013 Maldives, vile visiwa ambavyo waliahirisha matokeo yake dhidi ya Rais Mohamed Nasheed. Unakumbuka kwenye kurudia matokeo, kurudia uchaguzi, kulikuwepo na masuala yaliyoulizwa kwamba ilikuwaje mahakama ya upeo haikuweza kufanya haya. Hata mwaka 2016 kwa Ukraine ilitokea masuala haya. Kwa hiyo kwa vyote vile hautakuwa na hukumu ambayo ni ya moja kwa moja ya kujibu matatizo yote. Jambo kubwa sana ambalo mimi kwa maoni yangu na nafikiri napaswa kulijengea hoja hili, nilitegemea kwamba tume ingekwenda mbali Zaidi dhidi ya vitu vinavyotokea, lakini kuonesha kutokuwa na shaka, hasa pale namba ambapo hazionekani kote, hata kama ni summary ya judgment, tutasubiri hiyo ya siku 21 tuone kwa undani zaidi kulikuwepo na nini.
Kuna sababu hapa kwamba pengine wamesogeza mbali na hiyo hoja ya elimu, wamerudisha nyuma ili kusudi ikatokea mmoja wao akashinda na asiporidhika basi akaweka pingamizi tena mahakamani. Kuna uwezekano huo?
Ipo hoja kubwa sana, na kama uchaguzi ungeenda tarehe 1 Novemba, upo ushahidi moja kwa moja ukijaribu kuangalia trends za siasa za Kenya, Wakenya wangeenda kwenye uchaguzi au kwenye mashindano ya kisiasa mpaka mwaka 2018, na ingekuwa ni hatari sana kwa uchumi wa Kenya, kwa mustakabali wa kijamii yao. Nafikiri ipo hoja ya msingi kwamba wamerudisha uchaguzi huu ili kutoa mwanya wa mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea. Lakini si hilo tu, angalia sasa hivi mpaka tunapozungumza leo, NASA wameshasema zaidi ya kesi 62 watakwenda mahakamani na kesi nyingi zimeanza kufunguliwa. Unapokuwa unasogeza uchaguzi huo wa rais mbele zaidi, unajaribu kutengeneza mazingira ya kuendelea kuanzisha migogoro hasa ya kwenda mahakamani, na nafikiri nalo hili limekuwa ni sehemu moja
Sasa Bravious, tusikuache kuondoka hivi hivi. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kuonyesha kutokubaliana na matokeo, japo anasema anaheshimu, amefikia hatua akawapa majina majaji wakora, wengine maneno mengine nitawafix kwa sekunde chache kabisa, haitomwathiri kwa namna yoyote anakuelekea.
Itamwathiri katika maeneo fulani, lakini utaona wameshaanza kukabiliana nayo wafuasi wa chama cha Jubilee. Lakini hili si jambo jipya katika masuala ya siasa. Mwaka 2015 kilitolewa kitabu cha kinahusu Lucifer Principle. Gordon Bloom aliandika kuhusu hii kanuni ya Lucifer katika siasa, na pale ambapo mtu anakuwa anafikiri kwamba hakutendewa haki, na hasa pale ambapo ana mamlaka, hapaswi kuakti moja kwa moja kuonekana kwamba yeye ni innocent zaidi. Na si falsafa ya hivi karibuni, hata Machiavelli katika The Prince anajaribu kuonyesha kiongozi hapaswi kuwa na uaminifu wa moja kwa moja, hasa pale mambo kama yanatokea. Nafikiri Kenyatta anajaribu kuonyesha kwamba bado na mamlaka, ingawaje haikuwa kauli sana nzuri sana kwa mahakama.
Sasa asante sana. Ni Bravious Kayoza, ni mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa. Charles.
Naam, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhelm Meru amekanusha taarifa za kuporomoka kwa soko la bidhaa za Tanzania nje ya nchi na kusisitiza kwa sasa Tanzania inazalisha bidhaa nyingi bora ambazo zinapata soko hadi Marekani. Dr. Meru amesema hayo alipoongea na Azam TV mkoani Kigoma.
Hali ya uzalishaji kwa mwaka jana haikuwa nzuri sana, kwamba mazao mengi yalikuwa yanatoka viwandani hayakuweza kuuzika kama ilivyokuwa ikifanyika katika miaka ya nyuma, lakini haionyeshi kwamba uzalishaji ulipungua. Uzalishaji ulikuwepo, ila nchi nyingine ambazo tunashindana nazo katika kuuza bidhaa nje zilizidisha katika mauzo ya nje, na hiyo haifanyi Tanzania iwe kwenye nafasi mbaya ya kuuza nchi za nje. Katika soko la Afrika Mashariki mpaka sasa Tanzania ni ya kwanza katika kuuza kwa majirani zetu. Miaka ya nyuma Kenya walikuwa wakituuzia zaidi ya jinsi tunavyowauzia, lakini kwa sasa Tanzania inauza zaidi Kenya zaidi ya Kenya inavyouza Tanzania. Kwa hivi hii anguko la mwaka jana isiwe ndio sababu ya kuonyesha kwamba uzalishaji katika viwanda vyetu umepungua, la hasha.
Kuhusu ubora wa bidhaa zinazozalishwa nchini na hali ya soko lake nje ya nchi, Dr. Meru amezungumzia.
Kwa taarifa ni kwamba bidhaa ambazo zinazozalishwa Tanzania zina ubora wa kimataifa. Mfano ni kwamba Tanzania ina kiwanda kinachoitwa Mazava Fabrics. Tanzania ina kiwanda kinachoitwa Tuku. Hivi ni viwanda ambavyo vinauza bidhaa zake moja kwa moja Marekani. Kiwanda cha Tuku kinauza jeans, na hizo jeans nimetembea mimi mwenyewe katika masoko ya Marekani, zinapendwa sana. Tanzania inauza vifaa mbalimbali vya michezo vinavyotengenezwa na kiwanda cha Mazava kilichoko Morogoro. Ni bidhaa nzuri na zinapendwa katika viwango. Kwa hivyo bidhaa zetu ni nzuri, ziko katika kiwango cha kimataifa. Kinachohitajika tu sasa hivi ni kuongeza ukubwa na au kupanua mashine zetu, kupanua viwanda vyetu ili tuweze kuuza kwa vitu vingi ili kusudi tuweze kuchukua nafasi yetu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu.
Dr. Meru amesema zipo changamoto kadha ambazo hujitokeza na serikali hukabiliana nazo kuhakikisha wanaendelea kukuza na kuongeza thamani ya bidhaa kwa soko la ndani na nje.